Wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah, yeah. Nihurumie. Nani anihurumie?
Salome,
Nihurumie.
Salome,
Nani anihurumie?
Salome.
Abe mama.
Nasikia baridi, nitie mwanangu Magubika aje haraka.
Mama, kaka atakuja mamangu. Kuumwa ni ibada, Mungu ndo amepanga, kila kitu anatokea kwa binadamu. Sio hivyo mama.
Moyo unauma sana, nitie Magubika, nitie makako Magubika,
Sawa mama, basi ngoja nimpigie simu.
mpigie haraka.
Familia yangu inanitazama, mi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee. Mnihurumie.
Halo?
Halo kaka.
Habari?
Mbaya kaka.
Maumivu ni mazito nilobeba moyoni mwangu, machungu moyoni nikimtazama mama yangu.
Mbaya? Nini shida?
Mama anaumwa, anakuhitaji sana wewe, na kama jinsi unavyojua leo huko nyumbani hatuna chochote kile kakaangu.
Okay, sawa. Sawa, sasa. Mpe pole sana mama. Na mimi nilikuwa nimelala hapa lakini niache kwanza nitoke hapa nikapambane. Nijue nafanyaje alafu nakuahidi nitakuja hapo.
Nitashukuru kaka ukija, maana kila anachokifanya mama anakutaja wewe, kila anachokifanya mama anakutaja wewe.
Sawa, usijali. Jitahidi sana, jitahidi sana kuwa karibu na mama. Si unajua wewe ndio uko nyumbani hapo.
Sawa kaka.
Pambana, hakikisha mama anakuwa na furaha muda wote. Hakikisha unakuwa karibu naye.
Sawa kaka.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia kaka.
Naomba uwe makini eh.
Sawa.
Familia yangu inanitazama, mi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee. Mnihurumie. Mnihurumie. Maumivu ni mazito nilobeba moyoni mwangu.
Mama, nimeongea na kaka anasema anakuja.
Anakuja.
Ndiyo mama, mko jikaze sawa.
Haya, haya,
Basi ngoja nikakuangalizie dawa sawa mama.
haya mwanangu, haya mwanangu.
Natamani nipate muda niongee na Maulana, haya ninayopitia
Bosi,
kila siku, iweje niwe mimi, yananikuta mazito. No, no, mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku.
nimeitikia wito.
Magubika,
Naam bosi.
hivi unaelewa maana ya uaminifu?
Naelewa bosi. Naelewa, najua uaminifu ni nini.
Sasa kwa nini unajipotezea uaminifu kwa kitu kidogo?
Bosi, kujipotezea uaminifu tena? Naamini mimi niko vizuri, huwa ni mwaminifu namba moja hapa kazini. Nafanya kazi zangu kwa usahihi kabisa.
Nisikilize Magubika, mimi sio mpumbavu. Hapa nimewekeza pesa, tena ni pesa nyingi sana. Yaani unanitia hasara alafu unanielezea upumbavu wako huo.
Hasara? Bosi, mimi sijakutia hasara.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Odi. Odi.
Karibu.
Kaka, habari yako?
Salama. Kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante. Samahani kakaangu. Mimi mbele nafanya usafi, napita kila nyumba, kama kuna nguo chafu, vyombo, kutaka kufanyia usafi wa nyumba, ninafanya, baadaye hapo nalipa pesa yangu.
Hapa mimi sina vyombo vichafu wala nguo chafu hapa ndani.
Pesa kakaangu, naomba unisaidie chochote kitu, maana mamangu ni mgonjwa, nipate hata pesa ya kumpa aweze kula. Nakuomba unisaidie kakaangu.
Sawa, mi naweza kukupa hiyo hela. Vipi wewe, waweza kujiongeza kiutu uzima?
Kujiongeza kivipi tena?
Ah, bana, wewe si mtu mzima wewe, mtu akikwambia kujiongeza uelewe.
Sasa mimi najiongeza kivipi kakaangu?
Sikiliza nikwambie, hela ipo. Shida yako si hela. Hela ipo, lakini mimi nataka unipe penzi.
Magubika, kumepotea pesa hapa ndani na wewe ndio mwajibikaji mkubwa katika hili duka. Sasa nisikilize kwa umakini, nitakusimamisha kazi ili kupisha uchunguzi, nifanye uchunguzi wa kina, na kama nikigundua Magubika, narudia tena kwa mara nyingine, kama nikigundua kitu nitachokufanya, tusilaumiane.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Bosi, mimi nafikiri utakuwa unanisingizia. Hata ukiwauliza kina Kimungu wanajua.
Toka.
Bosi tu.
Toka katika duka langu.
Lakini bosi, tunaweza tukazungumza tu ya
Nimekwambia toka.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee.
Wewe unaniletea upumbavu mimi? Wewe unajua pesa ngapi hapa ambazo nimewekeza hapa? Leo nakwambia unaletea ujinga, na nakwambia kama nikigundua kama ni wewe uliohusika, nitakufanyia kitu ambacho kitakuwa ni historia katika maisha yako, mjinga. Wewe unaletea ujinga katika ofisi yangu. Na nyie nawaambia, mpumbavu yeyote akifanya upumbavu ataungana na yule, na nitawafunga wote nyie. Mwaletea ujinga mimi? Mimi nimewekeza pesa, kama ingekuwa pesa hazina thamani, ni afadhali basi ningepeleka huko kwa watoto yatima huko. Mwaletea ujinga mimi? Fanyeni kazi. Ndio nyinyi hapo mnalalamika kila siku kwamba serikali haina ajira, haitoi ajira, alafu mwajiriwa mwaleta upumbavu.
Nikupe nini? We kaka wewe, muogope Mungu hata kidogo. Na hii hali nilokuwa nayo kweli.
Sasa masuala ya huruma yanatoka wapi? Mimi nakwambia kitu lili na kitu kimenyoka, wasema huruma tena.
Sasa mimi mpenzi nakupaje na hali nilokuwa nayo?
Hiyo hali si ndo nzuri sasa. Hata tuminyani.
Kitu kinaenda ile, yani hata tukifanya hatutumii hata dakika 2, dakika 1 tu.
Aya, asante kaka, mimi nimekuelewa, lakini hicho kitu mimi siwezi kufanya.
Ondoka basi.
Familia yangu inanitazama, mi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Kaka, kaka. Sasa kakaangu, mimi nimekubali ili uweze kunipa hiyo hela.
Ah? Sema kweli.
Kweli.
Njoo basi.
Kwa hiyo shemu, unataka tufanyie hapa hapa?
Kwani kuna shida gani hapa? Hapa ni kwangu. Jiachie kuwa free.
Mimi nafikiri tungeenda hata loji.
Sikiliza, kwani unaogopa nini?
Shemu, mimi naogopa, sina hata amani.
Usiogope kuwa na amani. Umeniletea shida zako, nimezitatua. Na wewe tatua za kwangu. Alafu fresh tu. Hapa ni nyumbani kwangu, hakuna mtu yoyote wa kunisumbua. Mimi nakushangaa. Yule mshikaji umemzalia mshikaji wakati kavu tu ana chochote. Mshikaji anazurura tu rafiki yangu, naenda unambebea mimba kabisa. Mtoto mzuri mimi nimekuelewa kitambo, kinyama hujajua tu.
Basi sawa, tufanye chap chap maana tunajua tena muda.
Naomba hiyo hela.
Ha. Hela tena?
We kaka wewe jamani.
Hela ya nini?
Si umesema kwamba nikupe utanipa hiyo hela?
Yeah. Mwenyewe hata stahili mwenyewe mgumu, mimi nitegemea utanipa mambo fulani. Ah. Hela hamna.
We kaka, muogope Mungu. Mimi mamangu anaumwa. Sio kwamba nafanya hivi kwa kupenda. Sasa nadhani nimefanya kitu kama hiko, mamangu nikampe nini? Mbona una hata huruma kidogo?
Ha? We vipi wewe? We lasu tumepata wote? Masuala ya hela tena yanakujaje? Mimi zilikuwa saundi tu nipate mzigo basi. Nishapata changu nimejielewa hapa, we tembea zako usiniletee uchulo hapa.
Nafikiria mimi kama mdogo wako. Hata kama sio kuzaliwa tumbo moja, sio wa kumlea, tunaweza kumfanyia ukatili kama huo.
We vipi, jikatae. Kwanza hapa mimi nafunga mlango sijui kanijazia nzi hapa.
Nakuomba basi nisaidie hata buku tu, buku tu nipate kumlea mamangu chakula.
Hakuna buku, hakuna 1000 hapa.
Nakuomba. Usinifanyie hivyo, nione huruma na hali yangu.
Kwa nitakutia makofi. Tulikuwa tuna enjoy lakini sasa hivi nitakubadilikia. Sawa? Niondokee hapa. Hii?
Basi sawa.
Wewe vipi?
Hiyo pesa unaonipa unisaidie mimi.
Mimi sikusaidii.
Unamsaidia mama yangu, naomba unisaidie hata buku tu basi.
Sikiliza, ukweli kwamba mimi mwenyewe sina njuruku. Zile zilikuwa gia tu. Ondoka.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee.
Nyumba huko hadithi za ajabu hapa. Mwenyewe nakwambia weka mguu huku na unaleta nani vinauma.
Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Ondoka hapa kwanza. Toka kabisa.
Mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah, nihurumie. Nani anihurumie? Oh, nihurumie. Nani anihurumie?
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee. Mnihurumie. Mnihurumie. Maumivu ni mazito nilobeba moyoni mwangu, machungu moyoni.
Madam,
Nikubalie ombi langu, uipoze roho yangu.
nakuheshimu madam. Tena nakuheshimu. Alafu mimi naipenda sana kazi yangu. Hebu chukulie sasa mume wako akatokea hapa. Alafu nimekuta katika mazingira kama wewe unaniweka wapi mimi? Na nikwambie tu, sitoweza kuvumilia haya. Sawa? Kama utaendelea hivi, sitosita kumwambia mume wako.
Nafikiri hujanijua mimi vizuri. Mimi ndo mmiliki wa kila kitu hapa. Endapo utakapojaribu kufunua mdomo wako kumwambia mume wangu, huoni kama utakuwa umeniharibia ndoa? Basi na wewe kibarua chako kitaota nyasi. Halafu mbona unakuwa kama mzee bwana? Wewe ni kijana na mimi ni kijana, yaani tuna match. Huoni kama tunaendana?
Kazini nako mke wa bosi anataka tuwe wapenzi, nami sijui, sidhani kama nitatoboa.
Lazima atakuwa ni yeye,
Sehemu pekee ninotegemea
kwa sababu mimi sijafanya kosa lolote.
ni kazi yangu. Yeah, nazidiwa na vishawishi vya mke wa bosi.
Sasa kama ni kweli ananipenda, kwa nini aniache niumie? Kwa nini aniache niteseke? Sawa.
Suguru, sitaki kuamini kwa ninachokiona. Magubika, haki ya Mungu hatukufanya chochote, niamini mimi. Kufanya chochote Suguru? Niamini mshikaji wangu. Suguru, wewe si zaidi ya rafiki, ni ndugu wewe Suguru. Suguru, si ni wewe ulikuwa unanishauri kuhusiana na mwanamke? Suguru, ushauri wako ni wa kinafiki. Suguru, wewe ni mnafiki. Suguru, si ni wewe uliniambia nimchukue mtoto wangu? Huyu mwanamke atamharibu. Okay, nini unafanya? Suguru, wewe ni msaliti. Magubika, nakuomba niamini mimi leo. Sidhani kama hii hali itajirudia tena. Na uzuri ni kwamba hatukufanya chochote. Niamini mshikaji wangu. Suguru, sawa, huyu mwanamke niliachana naye, lakini mimi ni mzazi mwenzangu na wewe ni rafiki yangu Suguru. Hukutakiwa kunifanyia hivi Suguru. Au
Sababu niko kwako. Okay. Haina noma mwanangu. Akufuzaya kujitoka. Na leo nani? Mimi nakuachia kitu lako.
Tusifikie hapo Magubika. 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 Tusifikie hapo, wewe ni kama ndugu yangu. Haya mambo yanazungumzika, tuongee tu sisi ni wanaume Magubika. Ha? Hivi vitu tunavizungumza tu vinaisha kaka.
Kumbe siku zote mimi nalalia majanaba yenu tu.
Hapana, nakuomba niamini. Ni leo tu na hatukufanya chochote.
Mwanangu, mshikaji wangu. Nafiki tu kumbe siku zote unanichola.
Nakuomba Magubika. Mimi jamii itanifikiriaje unadhani Magubika?
Natamani nipate muda niongee na Maulana haya ninayopitia. Kila siku iweje niwe mimi, yananikuta mazito. No, no, mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah, yeah, nihurumie.
Wewe mbona umevurugwa kiasi hicho? Na hiyo mibangi unayoivuta sasa, yaani ndio unazidi kuchanganyikiwa kabisa. Haya, nimemkuta mtoto analia kama nini. Haya, ni vipi hapa?
Huyo mtoto na babake wote ni mbwa tu.
Usiseme hivyo Ramsa. Kumbuka huyu ni mtoto wako.
Hilo ndio jina linalostahili Dasaumu. Mimi kila siku ni kuhangaika tu. Vikoba, marejesho, kausha damu. Ha? Silali. Kila siku chupi mkononi. Na kilichomkuta huko, nahisi atajifunza.
Haya, kimemkuta kipi?
Ha? Si nimeenda kufuata pesa. Hayupo. Nimemkuta rafiki yake. Ametaka show, nimempa. Amenipa pesa. Nimepunguza madeni yangu.
Wewe. Hivi unajua wale ni ndugu?
He, na usichokijua. Amenifumania.
Kakufumania? We mtoto una roho ngumu sana. Haya, umewaachaje huko?
Ha? Na wauane tu. Mimi ninachotaka ni pesa.
Shoga yangu, hivyo ulivyofanya sio vizuri kabisa. Yaani sio vizuri. Kama ni huo malaya ndugu yangu umepitiliza.
Maisha ndo amenifunza. Mimi sikuwa hivi Dasaumu. Na bado nitawanyoosha mwaka huu.
Haya bwana, mtajua wenyewe. Hayo mimi hayanihusu.
Haya sawa.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee. Mnihurumie. Mnihurumie. Maumivu ni mazito nilobeba moyoni mwangu, machungu moyoni nikimtazama mama yangu. Huwezi kunisaidia hata
Kumbe ni wewe. Sasa basi nitakukomesha na huo mdomo mdomo wako. Mwangalie. Uso umemshuka.
Sasa mimi naongea naye kidogo, sawa? Wewe nisubirie hapa kama dakika moja.
Mwangalie. Usikuwa sema mimi namfundisha mke wako umalaya. Sasa nitakuonyesha nini maana ya umalaya. Mwangalie. Na nitapasua hizo ngoma za masikio yako. Subiri usikilize.
Natamani nipate muda niongee na Maulana haya ninayopitia. Kila siku iweje niwe mimi, yananikuta mazito. No, no, mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah.
Umesikia mwanangu? Kuna kitu mimi nataka nikupange. Unamwona yule demu uliozaa naye yule? Yule demu hakufai. Yule demu malaya. Mimi ninachokushauri fanya hivi. Yaani fanya juu chini. Hakikisha unamchukua mtoto. Unampeleka hata kwa bi mkubwa. Sasa eh? Kwa sababu mnapoelekea yule demu atamharibu yule mtoto.
Sasa Suguru, wewe unataka demu ni mara ngapi?
Unajua tatizo linakuja wapi? Pale anapobaki yeye na mtoto kuwa yuko naye kwake. Mnaendelea kuvana fatari, inaonekana kama bado hamjaachana. Alafu chingine, yule demu juzi kafanya vituko. Mimi sijakuonyesha tu. Ngoja nikuonyeshe vituko alivyofanya yule demu. Si umeona? Ndio utajua kwamba yule hafai. Nikwambia yule demu hafai. Hafai kweli. Mimi siwezi kukubali kuona wewe unazalilika. Wewe mimi ni ndugu yangu kabisa. Ushaelewa? Hiyo fagia uwanja. Waweza ukasema imetengenezwa kwa ajili yake peke yake. Mimi sijawahi kuona fagia uwanja vile. Muone vile vile mdogo mdogo. Alikuwa anakatika, anakatika, anakatika hapo anainama hivi. Anaivua wa watu we. Nyama yote nje babu. Mimi mwenyewe nimeona. Roho imeniuma. Na mimi sitaki kuona unazalilika. Ushaelewa?
Suguru, hujui kitu ndugu yangu. Yaani hujui chochote. Yo, mamangu mimi ana hali mbaya kupita maelezo. Ana maisha magumu kweli kweli. Alafu isitoshe pale nyumbani kuna mdogo wangu pia. Nilitegemea yeye labda huenda angekuwa ni msaada, lakini huwezi amini naye mwenyewe ana ujauzito, lakini tofauti na ujauzito bado ana mtoto mdogo. Sasa hakuna hata mtu ambaye anaweza kumsaidia mwenzie. Natamani sana angekaa na mwanangu, lakini umri wake hauruhusu. Bado anamhitaji mama yake kwa umri ule. Sasa nafikiri mimi nitafanyaje ndugu yangu? Sina cha kufanya. Sina cha kufanya sasa.
Sawa, ila basi cha msingi angalia mazingira ya kuishi yule mtoto. Yaani fanya vyovyote na kwa mtoto umchukue. Alafu utaangalia jinsi gani ataishi wapi kidogo patakuwa na afadhali. Ushanielewa mwanangu? Tabia kama zile ndio maana kunazaliwa mashoga. Sasa hivi mashoga kibao kwa sababu ya tabia kama hizi wazazi kama hivi. Yatakuwa sisi sasa wenyewe si wanaume tusimame. Alafu isitoshe yule mtoto wa kiume. Ushaelewa? Yule baadaye atakapokuja kuwa shoga wewe ndio utaona aibu. Ushanisoma?
Natamani nipate muda niongee na Maulana haya ninayopitia. Kila siku iweje niwe mimi, yananikuta mazito. No, no, mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah. Nihurumie. Nani anihurumie? Oh, nihurumie. Nani anihurumie? Oh, oh, oh. Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee. Kimaisha Sijui nani anitetee. Mnihurumie, mnihurumie. Maumivu ni mazito nilobeba moyoni mwangu, machungu moyoni nikimtazama mama yangu. Huwezi kunisaidia yeah. Hata nikikuhadithia oh, yeah. Nihurumie, oh. Familia yangu inanitazama, mi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.